Oh, baby, jamani, umenishtua unajua.
Sasa unashtuka nini?
Mimi sijategemea kama uko hapa jamani. Yaani moyo unaenda mbio. Kwani umefika
Hata sikiliza, tusipoteze muda. Acha kila unachokifanya. Funga mlango, nataka nikutoe out.
out?
Eh.
Hivi baby, unaonaje kama ni out? Kwa nini nisingie ndani nipike kila kitu tukae tule hapa kuliko kwenda kuchezea pesa?
Sasa wewe ni out ni in?
Bora iwe ini bwana, pesa kwanza, unachezea pesa.
Sikiliza. Wewe jiandae, wewe nisikilize mimi. Jiandae. Tutoke.
Okay, sawa.
Hey, jiandae. Ah, wewe naye kwa ubaili wewe. Ndio maana mpaka unakuwa na maendeleo.
Yeah, nafikiri bila kuwa baili utaendelea wewe.
Haya, wewe mwanamke.
Okay, simu.
Ah, nakusubiri hapa. Kwa hiyo ndio hivyo kaka John. Tumeamua tufunge ndoa.
That's very an idea. Hongera. Naona umependeza.
Asante.
Yeah, that's good. Umependeza. Yeah.
Nashukuru.
Umependeza, umependeza. That's good. That's good. Yeah. Oh. Okay.
Lakini pamoja na hilo, mimi na mchumba wangu tumejadili tukaona ni vyema wewe ndio msimamizi.
What?
Yeah.
Ah, no.
Kweli.
Hivi mnajua maana usimamizi nyinyi?
Tunafahamu.
Eh?
Yeah. Labda tueleze labda kama tusizo
Ina maana ndio uwe mlezi sasa. Utulee.
Ah, yeah, mzungumza vizuri. Anyway, hilo naomba nisiwajibu moja kwa moja kwa sababu lazima niwasiliane na mwenzangu kwanza, nishirikishane naye, nikubaliane naye, alafu baada ya hapo nitawaeleza.
Sawa sawa.
Naweza nikakubali alafu, lakini naamini ni jambo jema tu, lakini lazima kwanza nipate kibali kutoka kwake.
Sawa sawa.
Yeah. Yeah, that's very good. I love that.
Nashukuru.
Lakini tunakutegemea sana. Yaani wewe ndo kila kitu kwetu.
Actually, maandiko yanasema kwamba apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali mbele za Bwana.
Amen.
Tafsiri yake ni kwamba Bryson, kibali ambacho Mungu yumkini alikuwa anakupa kabla hujapata mke ni tofauti na atakapokupa baada ya kupata mke. Mimi mke wangu amekuwa baraka sana baada ya kuingia kwenye ndoa. Amekuwa baraka sana. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri yake, apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali mbele za Bwana.
Sawa.
Mimi niwashukuru sana jamani.
Haya.
Niwashukuru sana sana na mke wangu atafurahi mno akija kusikia jambo hili. I'm sure she'll be very happy for you.
Sasa tunashukuru sana.
Aisee, asanteni sana.
Tunaomba.
Basi nishukuru. Mimi niwashukuru sana jamani. Asanteni sana sana.
Haya.
Yeah.
Nashukuru pia.
Haya.
Hivi mpenzi wangu nikuulize swali. Eh? Hata kuosha vyombo kweli huwezi? Eh? Kuosha vyombo? Dodoki tu unaosha, umekaa tena unaosha unashindwa? Jamani. Sio kudeki ndani sasa hivi huwezi. Kufua nguo huwezi, hata kupika. Nitakuwa mgeni wa nani?
Bwana, nimekwambia mimi sijisikii vizuri. Sasa kama tunaweza tubadilishane. Beba la kwangu, nibebe majukumu yako.
Matusi hayo. Sawa, acha nioshe.
Vipi wewe?
Tena bwana nimekuona.
Imekuwa sasa. Natokea hapa nyuma hapa. Tulikuwa na jumuiya.
Ndio.
Sasa nikawa kukawa na roho mbili zinakinzana. Kuna moja ananiambia nipite njia ile ya kati. Alafu na nyingine ananiambia nirudi na nirejee na njia hii.
Sasa hiyo roho ile kwamba upite huku, hiyo kwa inanifuata mimi.
Nini tena?
Uko nyumbani? Ni mtihani. Bana shemeji yako. Shemeji yako bana toka amepata ujauzito imekuwa ni tatizo. Sio kupika, sio kufua. Sasa hivi kaka hata kuoga mwili wake, yani kuoga mwili wake nimuogesha kaka. Kweli ndio mimba zinakuwa hivyo kweli kaka? Unacheka tena? Unacheka kaka? Ah.
Weze vipi bwana?
Nini sasa? Mbona unacheka sasa?
Weze vipi? Weze unafeli wapi?
But this is serious nakwambia
Wewe kila siku hivi mdogo wangu unafeli wapi wewe? Hebu niambie wapi unapofeli mdogo wangu? Hiyo ndio kawaida ya wamama wajawazito. Mwanamke mwenye ujauzito ana tabia tofauti na akiwa mwanamke tu wa kawaida. Ndio hulka ya mwanamke mjamzito. Bwana unafeli wapi bwana? Sikia mdogo wangu. Hayo unayozungumza madogo sana hayo. Mimi wa kwangu ilikuwa balaa.
Na alikuwaje?
Yeye alikuwa anataka nisioge siku 3 mpaka 4.
Oh. Unalala bila kuoga ndani?
Ehe. Nikipanda kitandani ni makwapa ya makwapa. Kwenye ananusa kama panya. Unacheka vipi?
Acha utani bana.
Mimi nakwambia tabia. No, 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 listen to me. Nakwambia tabia za mwanamke mjamzito. Ananusa kama panya. Apate usingizi. Sasa akiamka usiku wa manane, kama huku harufu imeisha, anahamia harufu kwa paili huku. Hivyo hivyo. Hiyo ndo tabia ya wamama wajawazito. Hilo lako dogo sana ndugu yangu.
Bwana John Momoto kunipa faraja.
Ngoja nikuulize swali. Wakati sio mjamzito, hayo alikuwa hayafanyi unayosema hapo?
Alikuwa anayafanya yote.
Sasa unaona tatizo liko wapi bwana? Unafeli wapi mdogo wangu?
Sio kufua, sawa? Wala kudeki ndani. Hakuna sasa hivi. Yaani kaka, najuta kuoa, najuta.
Unasema?
Najuta kuoa. Yaani ningejua hata nisingeoa. Kweli kabisa. Najuta.
Ngoja kwanza. Unachokisema kinatoka katika kinywa chako kabisa na akili yako inafanya kazi sawa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ah.
Kabisa.
Kwa hiyo unajuta kuoa sasa.
Najuta kuoa kaka. Kwa lile mle ndani mle. Ah kaka hapana.
Basi bwana, mimi nimekugundua bwana. Lakini mimi nakutakia heri. Huyo mke wako mtunze, nenda naye polepole mpaka ashushe mzigo wake. Akishaushusha mzigo wake utaona mambo yote yamebadilika.
Kaka upendo umepoa wote. Yaani ule upendo wote yani kwa kweli.
Utarejea bwana.
Safari mimi nimeahirisha, siendi tena.
Tutembeleane. Tembeleane bwana.
Kaka.
Bwana msalimie mama. Msalimie.
Siendi nyumbani tena shaga hili. Siendi nyumbani. Acha nikazua kwenye kijiwe huko.
Darling, chakula tayari.
Kwa chakula gani? Wewe ni mpumbavu. Kuna chakula mimi humu. Najaza chakula kwenye friji na kama nakula na mtoto wako hapa hivi. Si ndio? Wewe mjinga kweli wewe. Pumbavu kabisa. Nakula nini sasa? Unataka kunipa chakula gani?
Bryson.
Chakula gani cha nipo?